Na mimi ndiye nitakayojibu barua yako. Shika. Sasa nenda kaandike upya hiki nilichokuelekeza, alafu lete hapa.
Nilikuwa naomba nikachukue peni ndani.
Sawa?
Binadamu kamili ni yule asiyekamilika. Usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje ya chaki. Sumu stamili maziwa napowajibika. Usitoke nje ya chaki. Chaki, usitoke nje ya chaki.
Madebe,
Unasemaje bwana Govi?
ulipolenga sipo utakapopiga.
Kwa hiyo
Acha au punguza kulenga.
wewe kama nani?
Mshauri, na nakushauri kama mgani mwenzangu.
Alafu bwana Govi, hebu naomba na mimi nikushauri. Kwanza kitanda sio kaburi. Hebu acha kulala peke yako bwana. Alafu hakuna maazimio ya mtu kujishauri wewe mwenyewe. Mimi nakuona muda mrefu unanifatafata na hoja zako, unaniona kama vile sina namna. Hebu acha kunifuatilia fuatilia bwana.
Sasa unawezaje kuwa mshenga kwa mtu ambaye unataka kumuozesha? Alafu ile chizi eh?
Chekelewe cheketu, twende tukapande mlima ule, chekelewe cheketu, twende tukapande mlima ule, we chekele cheketu, pande mlima ule, chekelewe cheketu, twende tukapande mlima ule. Karibu tuongee.
Jamaa, tumepata ajali.
He,
Kuna nini?
kwa hiyo mko wapi?
Hapa Boga.
Kuna nini kibangameno?
Hapa ndo nimeelewa kwa nini Baba Mtamu alikataa mwanawe kuolewa na watu wa aina hii. Tena nasadiki maneno yake aliyosema kwamba atakwenda kumkosea radhi.
Kwa nini unasema hivyo?
Unajua umri wetu sisi huu, kujishusha kwa watoto ambao wanazaliwa tumewaona ni ngumu. Na haya ndio madhara ya kina mama wanaodhania kwamba kwa kila mwenye cheo ana busara. Sio kwamba na kuunga mkono kwa uzinifu uliofanya na mke wa mtu, hapana. Isipokuwa naunga mkono hoja ya mzee Tembo alichosema ya kwamba kama sio chako ama sio saizi yako usichukue, kama sio sahihi usifanye, na kama sio kweli usiseme, na kama hujui kaa kimya.
Nakuuliza tu, ulikuwa kweli umedhamiria kumwozesha binti yangu kwingine? Kwa nini?
Kwa sababu ni mke wangu.
Kwa hiyo unamwozesha mkeo, lakini wewe ndio mjumbe wa eneo hili na wananchi wanakuamini katika kutatua migogoro yao kutumia bendera ya chama. Hiki unachokifanya, je, unatumia katika sheria za ibara ya nchi au dini?
Wewe mzee vipi kwani?
Mimi nakuuliza tu.
Natumia sheria zangu kwa sababu maeneo yote hayo uliyosema hazihitajiki. Inahitajika busara na sheria ya mmiliki husika.
Sasa kati yako wewe na mimi, nani mmiliki wa mtama?
Ha? Kwani hapa ipo kwako? Eh? Hapa ipo kwako au ipo kwangu? Wewe umiliki wako umeshaisha tangu ulivyonikabidhi mimi mbele ya mashahidi. Na wewe uligundua kuna baadhi ya mahitaji huwezi kumkamilishia.
Kivipi?
Wewe ni kama mti tu. Eh? Jukumu lako ni kuivisha mazao ambayo huwezi kuyala. Na ndio maana mazao haya unayapeleka kwa mlaji. Sasa huwezi kupanga sheria sokoni wakati ushamaliza majukumu yako. Hiyo ni kazi ya dalali na mnunuzi.
Nenda kachukue mizigo yako.
We thubutu mzee, naona sasa unataka kuipoteza heshima yako kirahisi. Nimuone sasa. Nikukumbushe tu mzee, mimi ndiye mmiliki wa kitalu hiki pamoja na mji.
Nenda kachukue.
Nisikilize mzee wangu, nikwambie, ili uweze kumchukua mke wangu lazima utafute sababu thabiti na sio kirahisi rahisi hivyo.
Samahani. Sana nao.
Kwanza nikupe pole kwa kuwa hatukupata muda mzuri wa kuzungumza.
Asante.
Ila Mtamu amenipa changamoto kubwa sana. Ameniingiza katika mkumbo wa kuipoteza familia yangu.
Kwa nini?
Nimemwacha Shole na Madebe kanipa mtihani. Sasa nimeamua nikuletee ufunguo wangu niangalizie geto ili niende nikapoteze muda kidogo kupisha ibilisi.
Sasa unaelekea wapi?
Wewe amini mimi nitarudi. Wacha nikakae walau mwezi tu ili swali liishe.
Sawa.
Kwa hiyo kumfumania hukumu yake ndio kumwezesha kwa mwingine? Hiyo ndio dawa ya mzinifu? Au alikuwa anataka kuonyesha makali yake alionayo kwa mwanangu? Eh?
Bado nasisitiza kwamba busara inahitajika katika hili, na tutafute namna nzuri ya kulizungumza, eh? Lakini kama kila mmoja atatumia hasira, tutaacha maumivu makubwa sana.
Busara nitakayotumia mimi, sitosema chochote kwenye mji wake. Mjinga mimi niliyempa mwanangu ili amkosee radhi kila siku. Ili jambo mimi sitoliacha lipite na sitokubali.
Mimi nakuelewa sana mzee Tembo, na nilikuelewa hata ile siku ya kwanza kule kwenye ndoa uliposema kwamba hutaki kumwozesha mwanao Madebe, lakini ni nguvu tu ya umma pale ilitumika kiasi kwamba akaolewa. Lakini mimi bado nakuomba tujenge busara tu.
Mimi nitapata pa kulalamika kama atafanya anachokusudia. Na anataka kumfanyia hivyo kwa sababu Mtamu ni mtoto na yeye kamuoa baada ya kumtoa mwali. Leo ananijibu utumbo, kisa nipo kwake, ananiita mimi mti, sina mamlaka na zao langu likiiva. Akifanya nitapata pa kulalamika.
Hapa hakuna cha babako wala cha nani, na wala huwezi kuchukua vitu humu ukaondoka bila ruksa yangu. Sijui umenielewa eh? Kwani mimi nimekwambia nakuua? Pumbavu mmoja wewe. Kwa hiyo babako anafurahia wewe kugawa uroda ambao umegharamiwa, si ndio? Eh? Unataka uondoke halafu ili muende mkakutane huko muanze kutumiana pasipokuwa na utaratibu. Sasa hapa uondoki na huyu baba yako hawezi kuondoka na wewe.
Sasa nisikilize Bwana Madebe, ukithubutu kufanya unachoona ni sawa kwa kigezo cha fumanizi, na mimi nitafanya kilicho sawa.
Mimi najua kama nitakuwa natengeneza uadui mkubwa sana kwenye nafsi yako. Na hii ni kwa sababu wewe unahisi mimi hayanihusu. Na kama unafikiria hivyo, basi utakuwa unapoteza kalma ya uongozi. Mimi nahisi ulichokosea wewe, umekwenda kununua kiatu ukashindwa kununua na mwendo wa kutembelea kiatu hicho. Ndiyo. Kwa sababu mwendo unaotembea nao sasa hivi sio wa kiatu ulichokivaa. Na mimi sidhani kama ni zinahitajika akili zako pekee ili kujua ni mwendo gani wa kutembelea kiatu ambacho umekinunua. Madebe, mheshimu muuzaji, usije ukadhalilika baadaye.
Sasa mimi hapa nisipoheshimu ni wapi?
Unataka kufanya maamuzi ya kijinga eh? Maamuzi ambaye yatakupelekea wewe kukufedhehesha na yatakudhalilisha, alkadhalika utashusha heshima ya cheo.
Hebu nisikilize bwana Govi. Inabidi tuwe wabunifu wa kubuni adhabu ambazo zitaweza kwenda kukomesha matendo ya kishetani kwenye ndoa.
Hebu muone kwanza, mimi siungani na wewe kwenye hilo.
Sasa ungane na mimi, kwani tumeoa wote?
Uongozi kikomo, chama kimepitisha kunitema. Fumanizi nalo limo, mke nimeachishwa kwa lazima. Chaki, oh chaki, chaki, oh chaki. Ona misimamo imegoma kabisa kusimama, mpaka mitazamo ipo kimya kwa visa inauma. Uongozi kikomo, chama kimepitisha kunitema. Fumanizi nalo limo, mke nimeachishwa kwa lazima. Chaki, oh